Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana wapenzi watazamaji wa Shehe Katoto TV. Leo niliyopo hapa ni Shehe Ali Mohamed Salim, naelezea kuhusu habari ya wema na kuhusu hawa baadhi ya wakulima jinsi wanavyofanya huu mwezi wa Ramadhani. Yaani mwezi wa Ramadhani wakulima baadhi yao wanafanya vitu sio vizuri. Yaani mtu akisha kuona ana shamba lake la mihogo au shamba lake la majimbi au la viazi, basi yeye hukwambia kusudi, bwana, pale mimi naliweka lile na kuja kuuza Ramadhani kwa ajili niuze bei ninayotaka mimi mwenyewe, kwa sababu najua Ramadhani watu vile vitu watavihitaji na mimi nitapata hela nyingi. Wakati wale wafanya biashara wengine wakienda pale kwenye mashamba wameshazoea shamba mtu anakodishwa 100,000 mpaka 200,000, lakini sasa anafika sasa hivi mwezi wa Ramadhani ukifika, jamaa anamwambia bwana, ili shamba lako utanikodisha kiasi gani kwa kweli huu mwezi wa Ramadhani? Anamwambia bwana, nakukodisha kwa 300,000. Sasa yule mfanya biashara ameshafika kule, kazoea shamba kama lile anakodishwa 200,000. Sasa wewe unamkodisha kwa 300,000 ili ule muhogo wako ili unamuzia kwa 300,000. Sasa kwa kweli pale inakuwa unamkwaza sana. Sasa anapolinunua lile akakupa zile 300,000, sasa pale yule inakuwa kushamharibia hesabu zote, na ndio anapokuja huku sasa sisi tunaotaka kununua zile biashara ambazo kama muhogo, viazi, tunakuta sasa vimepanda bei sana. Lakini sasa kumbe haya mambo yanaanza kwenye shamba kule. Wale wenye mashamba kwa kweli wanapandisha vile vipando vyao, yaani kwa hali ya juu kabisa, yaani tofauti na mezi mengine wanayofanya. Kama hii mezi ya kawaida watauza tu bei za kawaida. Shamba zima wanaweza kuambia shamba hilo sisi tunakuachia kwa 150,000 au mpaka imepanda sana 200,000. Lakini sasa kutoka 200,000 wewe unapandisha mpaka kufikia 300,000. Sasa yule aliyekuja pale amekuja akashazoea, mimi nitakuta mzigo wangu kwa 200,000, kumbe unamwambia 300,000. Sasa yeye madamu ameshafika kule, ameshapoteza nauli, anachokifanya ni kukupatia zile pesa 300,000 akarudi na mzigo ule. Ina maana mzigo ule anaporudi nao sasa kazi inakuwa kwake yeye na hawa wanunuzi wadogo wadogo. Ina maana ataanza kuuza yeye fungu alilokuwa analiuza shilingi 2,000, ina maana sasa litakuwa linauzwa 3,000. Na fungu la 2,000, fungu la 3,000 litakuwa linauzwa 4,000. Kwa kweli pale inakuwa hayakidhi yale masuala ambayo ya watu ambao wanaenda kutafuta ile futari ya mihogo. Kwa kweli inakuwa pale biashara imepanda sana, na kwa kila mwaka inafanyika hivi. Kwa nini nyinyi wakulima hamui katika yale hali ya mambo ambayo ya kujua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili mufanye ile nafuu, ili na nyinyi mupate fungu lenu vile vile? Kama mwezi ya kawaida mulikuwa mnauza lile shamba kwa 200,000, mnamuuzia mteja alafu anakuja kuuza. Kwa nini uzidishe laki nzima pale? Kwa kweli ile unayoifanya sio mzuri na wala ule sio wema. Kwani inatakiwa huu mwezi ulionao, kila utakapofanya zuri wewe unalipwa mara mbili. Sasa ilikuwa ujipange wewe, inapofika mwezi kama huu ufanye mapunguzo zaidi ya ile biashara yako ambayo umeifanya ya wale watu kupata zile futari kwa urahisi zaidi. Itakuwa wewe una fungu lako kubwa sana pale, na itakuwa umefanya wema sana kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani kila unachokifanya mwezi wa Ramadhani cha wema unalipwa mara mbili. Sasa kwa hilo wewe hulitaki. Kwa kweli unavyoifanya nyinyi wakulima kupandisha bei vitu mwezi wa Ramadhani, hata hawa wenye nazi vile vile utazikuta nazi hizi tunaziweka kwa ajili ya Ramadhani, kwa sababu ikifika Ramadhani tunapandisha bei, watu watanunua. Kwa kweli jambo kama hili sio vizuri. Au mtu mwenye shamba la viazi vikuu vile vile wanapandisha bei. Sasa hicho bwana mnachokifanya huo sio ungwana na wala sio wema. Inatakiwa tuoneane huruma katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vile vile tupunguziane bei hivi vitu, ili kila mtu afurahike na kupata zile futari kwa ajili ya funga yake anayofunga, ili apate kushukuru vizuri. Anaposhukuru vizuri, hata wewe na wewe Mwenyezi Mungu anakupa fungu lako. Lakini sasa wewe unakuwa unakamia kabisa, ukishakuona tu mwezi wa Rajabu Umefika wa Shaabani umefika, we unaanza kujitayarisha kusema shamba hili hapa sitoi sasa hivi, nakuja kuuza Ramadhani, hapa shamba hili nikiuza nitauza 200,000 tu. Hapana, nakuja kuuza 300,000 mwezi wa Ramadhani. Kwa kweli hiyo inakuwa kama tunakomoana, na hiyo inakuwa sio vizuri. Inachotakiwa tujichunge sana katika biashara zetu tunazozifanya, vile vile tuangalie wapi tunakwenda na wapi tunatoka. Tujue katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyafanye ya wema, kwani katika miezi yote hiyo ilikuwa tunajifanyia tu, lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani inatakiwa tuuheshimu sana na tufanye yale ya wema ili Ramadhani zetu ziweze kwenda vizuri na tupate ile shukurani yake Mwenyezi Mungu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na utawaona kama hawa wauza nguo. Wauza nguo huwa wanazificha baadhi ya nguo, wakisha kuona matokeo yamekuja yale wanaficha, wanakwambia bwana, kwa sasa hivi hata tukiuza hatutapata bei nzuri. Ina maana mtu ananunua kitu shilingi 20,000, yeye anakuja kukuuzia wewe nguo ile 60,000, yaani faida mara tatu zaidi. Kwa kweli hichi mnachokifanya sio kizuri, na kweli fanya biashara vizuri, lakini uangalie na ile faida yako ambayo unaoipata iwe katika misingi ambayo haipitilizi. Pale itakuwa wewe umefanya vizuri biashara yako na inakuwa na baraka zaidi. Lakini hicho unachokifanya wewe ukazidisha mara mbili zaidi au tatu zaidi, usione kama unafanikisha, kwani siri yake Mwenyezi Mungu, Mungu ana siri kubwa sana. Unapofanya kama hivyo, hiyo biashara inakuwa haina thamani na hiyo biashara inakuwa haina nuru yoyote, kwani utaona wewe umefanya biashara, umeweka bei kubwa sana na vitu vimetoka, lakini baraka ya ile hela itakuwa haina kabisa, na utaona tu zile hela zimeingia mkononi na ulichokifanya hukukijua. Lakini kwa siri yake Mwenyezi Mungu unaweza ukanunua biashara ile na ukapata tu faida yako ya kiasi, na Mungu akatia baraka ile, akashinda hata yule aliyeuza mara mbili zaidi. Lazima hili tuliangalie na tulijue, wafanya biashara, tusiwe tu na tamaa ya kutaka hela kwa wingi, baadaye hatima yake hela ile inakuwa haina baraka yoyote, hela ile inakuwa kwa kweli sio vizuri ulivyofanya, kwani wewe umenunua kitu 20,000 unauza 60,000, kwa kweli pale itakuwa umepitiliza zaidi. Hebu tuangalie suala hili, na katika huu mwezi mtukufu tulionao, na sasa hivi ndio kipindi chake ambacho inakaribia. Wazee wengi sasa hivi wanaanza kuangalia watoto wao kwa ajili ya sikukuu, wazee wao kwa ajili ya sikukuu. Sasa kwa kweli tufanyeni tahafifu ya hizi bei ya hivi vitu, tufanyeni tahafifu ya hizi bei za nguo, kwani unamkuta mzee ana watoto wake maskini, anataka awasaidie, awape akatie nguo za sikukuu, lakini anapofika anakuta hesabu alizozipanga sizo kabisa, na wakati wewe una uwezo wa kupunguza. Basi kwa kweli hii nawaomba sana ndugu zangu wafanya biashara, mnaposikia hivi mujiangalie kweli, na nyinyi mna kazi kubwa sana, lakini msipandishe kiasi hicho, kwani mtakapouza bei nzuri ya kupata ile riski yenu, basi vile vile na ile riski mtakayoipata itakuwa na baraka kubwa sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na vile vile itakuwa umefanya wema mkubwa sana katika huu mwezi wa Ramadhani, kufanya punguzo za zile nguo ambazo watu watapata kwa ajili ya sikukuu na kufurahika, kwani sikukuu ni siku ya kufurahika, na vile vile ni siku ya kula vizuri, na vile vile ni siku ya kuvaa vizuri. Sasa kama ni hivyo, nyinyi wafanya biashara, ndugu zangu, kaka zangu, tunawaomba sana mfanye tahfifu katika hizi biashara zenu, msiwe tu mnakandia moja kwa moja kwa sababu ndio mnapatiza hati ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umeletwa ni mwezi wa kuchuma, lakini sio kuchuma kama hivyo mnavyotaka nyinyi. Mwezi huu bwana mtukufu wa kuchuma, kama nyinyi wafanya biashara mnatakiwa muwe na hisani nyingi, muangalie huruma nyingi sana muzifanye, na biashara zenu muziangalie, muzitolee sadaka ili zipate neema nyingi na ziwe na baraka. Hilo kwa kweli ndio hapo utakuwa umefanikisha yale masuala ya kuchuma katika yale mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tu Ukijing'ang'ania wewe ukasema bwana, hapa hizi nilizificha na sasa nazitoa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nitauza bei hii, wakati kile kitu kilikuwa kina uwezo wa kuuzwa 25,000, wewe unakiuza 50,000. Kwa kweli hiyo sio nzuri na wala sio wema. Inatakiwa tuangalie tumetoka wapi na tumekwenda wapi, na wewe ujiangalie umeuza vingapi na umepata nini, na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao umegawika vizuri na tuko kwenye kumi hili la maghfira, basi inatakiwa wewe na wewe upunguze, iwe ni sababu na wewe ya kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kukusamehe makosa yako, kwani katika biashara zako ulizozifanya mwaka mzima mpaka kufikia mwezi wa Ramadhani umefanya makosa mengi. Sasa vile vile utakupunguza ile bei, na wewe vile vile Mwenyezi Mungu atakutilia baraka na vile vile atakupa msamaha wake, kwani hilo itakuwa ni jambo zuri sana na ni jambo la wema. Lakini sasa kama utaona si lolote si chochote, kwa kweli hapo utakuwa sio vizuri na ala itakuwa sio jambo zuri kabisa, hususa na nyinyi wakulima. Kwa kweli acheni hizi tabia za kusema bwana, kwa kweli ili shamba bwana, mimi naliweka Ramadhani nitauza bei ninayotaka. Kweli wewe unachofanya ni haki yako, ni mali yako, lakini umeshamzoesha mtu, unamuuzia shamba lile kwa kila mwaka 200,000, alafu baadaye wewe miezi ya kawaida unamuuzia 200,000, mwezi wa Ramadhani unampandishia laki nzima. Sasa yule analaumiwa bure, huyu mfanyaji biashara huku anayeuza kwa mafungu fungu 3,000 elfu ngapi, kwa sababu yeye kule naye ile bei aliyopandishiwa ndio hana jinsi, itabidi afanye vile na yeye apate riziki yake. Hasa kwa kweli tunawaomba enyi watu wenye biashara hizi mufanye tahfifu nyote. Wewe muuzaji unayemuuzia mtu akaja akauza, usiangalie tu kipato chako cha mwezi mmoja, kuna siku nyingine zinakuja. Bila shaka wewe unatakiwa uuze kwa ile bei ambayo na mwenzako akenda akiuza apate maslahi, na hata anayekuja kununua vile vile apate maslahi mazuri, iwe kila mtu amepata hitaji lake kwa kufurahika. Wewe uliokwenda kununua bidhaa yako vile vile umepata maslahi, wewe uliouza, na yule alionunua bidhaa kwa kuja kuuza vile vile amepata riziki yake, amekuja kuuza. Na aliyenunua vile vile afurahike, aseme no, afadhali hizi nguo bwana nimenunua bei rahisi, au hichi chakula kikweli kwa sasa hivi nimenunua bei nzuri, mashallah. Pale wewe vile vile unapata fungu lako. Lakini sasa kwa mwendo tunaokwenda huu, mwendo kama ni wa kukomoana, kwa kweli rehma za Mungu tutazikosa, maghfira ya Mwenyezi Mungu tutayakosa, kuachwa huru na moto pia tutayakosa. Turudi haraka kwa Mwenyezi Mungu, yaani turudi sana na tujitambue, ili kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unamalizika. Tunatakiwa tujitahidi kuomba Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, na vile vile mujielewe katika biashara zenu, msizipandishe mpaka zikapitilia budi, yaani itakuwa kwa kweli sio vizuri, na itakuwa hata ile baraka ya biashara utakuwa huwezi kuipata. Utaona tu zile pesa zimeingia kwa wakati mmoja, Ramadhani imeisha, huna chochote, unasubiria tena. Kwa kweli utakuja kujuta kwamba utafanya hivyo. Wasia wangu na wasihi sana wafanya biashara, unapoiona hii muikumbuke na muifanyie kazi, musiwe tu mnasema kwa kweli tunajikushanyia masuala haya, vitu hivi tutakuja kuuza Ramadhani kwa bei tunayotaka sisi. Kwa kweli hilo swala sio zuri. Wewe weka vitu vizuri uje uuze Ramadhani kwa bei nzuri, ili watu wafurahike na wafurahike nao vile vitu vizuri, basi ile itakuwa ni neema kwako wewe, utapata fungu kubwa na faraja kubwa sana, na baraka katika biashara yako itaingia, na vile vile itakuwa kuna baraka kubwa sana utakayoifanya ikiwa utafanya hivyo. Lakini la kama utakomaa tu, mimi hapa nakomaa hivi hivi kupandisha biashara zako bei, kwa kweli huo sio wema na wala sio uzuri, kutokana na Ramadhani hii bado inaenda zake na imefikia ukingoni. Tunatakiwa tujitahidi sana kufanya wema, tujitahidi sana kufanya wema, tujitahidi kupunguza bei, tusiwe tunakomoana, kwani vitu vyote tunavihitaji na sisi wazazi kwa watoto wetu. Lakini sasa mtufanyie tahfifu, muache tamaa hizo, kwani mnapoacha tamaa Vile vile mnapata fungu lenu kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu ni bora zaidi kukupa fungu na ukapata ile neema na ukapata baraka ya kazi zako, basi itakuwa umefaulu sana wewe hapa duniani na kesho ahera. Lakini unauza kitu kwa kweli kwa kukomoa, hiyo inakuwa sio vizuri, na hata baraka ya Mwenyezi Mungu utaikosa. Sasa kwa kweli, na hata wewe utakapoomba yale mahufira itakuwa ni vigumu, kwa sababu wewe mwenyewe nafsi yako iko kama hivyo. Sasa unamuombaje Mwenyezi Mungu namna hiyo? Kwa kweli turudi jamani, kwa sababu hii ndiyo nafasi yetu tulionayo. Wafanya biashara, naomba sana mupunguze biashara zenu bei kubwa sana mnayouza tu, angalau mpate faida ya tahafifu kabisa, mtufanyie hivyo. Lakini kama hamkutufanyia hivyo, inakuwa kama tunakomoana na sio jambo zuri. Na katika Uislamu kwa kweli, na hususa katika mwezi huu mtukufu tulionao, tunaomba tushirikiane wafanya biashara katika bidhaa zenu mnazouza, mfanye tahfifu, na hata wale kule ambao wanawauzia nyinyi vile vile wasiwe na tamaa hizo, kwa sababu wale ndio wanawatia tamaa nyinyi zaidi baada wa kuwauzia nyinyi. Sasa na nyinyi huku mnapouziwa vile vile mfanye wema, mpate kile kidogo ambacho kitakuwa na baraka kwa Mwenyezi Mungu na faida kubwa kutokana na ile imani utakayokuwa nayo na wema wako wewe utakaofanya. Lakini kama tu utafanya bwana vyovyote tu vile, itakuwa hukufanya wema wala hukufanya vizuri. Na tukumbuke tuko katika ukingoni wa kumi la mahufira, tunatakiwa tuombe mahufira sana, tuombe msamaha ili tusamehewe na Mwenyezi Mungu atusamehe yale tuliyoyafanya kwa yote. Tujitahidi sana katika kuomba mahufira, yani tunamaliza ili tuje tuingie katika kumi la kuachwa huru na moto na tuwe safi kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.